Unaambiwa Freemason sio nguvu za giza.
Mm.
Walioko kwenye Freemason ni watu wenye knowledge kubwa sana.
Okay. They have knowledge.
Yes, yani wana knowledge kubwa sana ya kufikiria mbali. Ndio wanaambiwa sasa wale watu waliotengeneza ile temple ndo walianzisha, yani source ya Freemason ni from those engineers.
Okay. Mm. Ambao walitengeneza lile kanisa kipindi cha King Solomon.
Yes, hiyo temple, yes, kwa sababu walikuwa na knowledge kubwa ambayo hiyo temple kwa mfano ingekuwa mpaka sasa hivi si ipo, sijui haipo, I think.
Mm-hmm. Si tunaambiwa liliharibiwa, then wakaja kujenga kitu kingine pale.
Yes, yeah, sikumbuki ni nani, nimesahau.
Alijenga nani? Si ndio?
Yes, kwaona naambiwa wale watu knowledge yao ndo maengineer sasa hivi huenda hata bado hawajafikia that kind of knowledge.
Yeah. Kwamba yani sisi uwezo wetu ambao tulipo hapa sasa hivi inawezekana bado hatujafikia uwezo
Yes, hatujafikia that knowledge ya wale watu.
waliojenga hekalu la Suleiman.
Yes,
Wow.
kwao ndo watu ambao sasa ikatokea hilo jina sasa, japo sasa huwezi ukakuta Freemason kwenye Bible, ila wachambuzi sasa ndo wanaweza kukuchambulia ukaelewa direct.
Okay. So kinachomata kwa wale watu sio imani wala nini, ni ufahamu walionao.
Yeah, ukiangalia hata saini zao pale kwenye ile jicho kuna ruler, I don't know ruler, sijui kuna sijui bikari, sijui it's all about measurement.
Mhm. Ni vipimo tu.
Yeah.
Okay. Na kweli ni watu ambao wako competitive kwa sababu sijai kusikia mtu maskini maskini ameenda huko.
Yes, sasa unaona, yani I don't know, to make to I think kuna namna tunataka tutafute knowledge in detail sana uelewe watu, maana mtu kuambia Freemason anaweza kakuona like sijui wewe ni mwana wa giza sana.
Kinachomsaidia mtu ni knowledge. Yeah.
Ukuta it's a normal thing, ni watu tu ni kwamba wako na IQ ambayo hatuna.